بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa min huquqi alwaladi almustahabba, na miongoni mwa haki ambazo kwamba zilizopendekezwa ala abihi, juu ya baba wa mtoto, alaqiqa, anatakiwa mtoto amfanyie aqiqa. Sijui kwa Kisomali wanahitaji, lakini alaqiqa tutaieleza vizuri hapa mbele. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema kullu ghulamin, kila mtoto, murtahanun, amewekwa rehani, biaqiqatihi, kwa hakika yake. Kuwekwa rehani ni vipi? Labda nitoe mfano, kwa sababu unapotoa mifano watu wanakuelewa zaidi. Mfano, ndugu yangu katika imani, mtoto wako unataka kumpeleka katika masomo ya ngazi ya juu, na wewe hauna pesa za kumpeleka kwenye masomo hayo, lakini upo na kitu ambacho chenye thamani ya pesa ambazo kwamba unazozihitaji. Ukamtafuta rafiki yako, ukamwambia, ndugu yangu, mimi nina kifaa changu hichi, nahitaji nikiweke kwako, unipe pesa fulani, pesa ambayo itaniwezesha nimpeleke mtoto wangu masomoni, lakini pindi nitakapokukurudishia zile pesa, kifaa changu naomba unikabidhi mwenyewe. Huku ndio kuweka rehani kile kitu chako. Sasa na huyu mtoto unapokabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtoto anapozaliwa ni kama amewekwa rehani, umemweka rehani yule mtoto. Ili uweze kumkomboa, umwache awe huru yule mtoto, basi unatakiwa umfanyie hii akika. Tudhbahu anhu yawma sabi'i, mtoto yule anafanyiwa akika, anachinjiwa mnyama yule ambaye ni mbuzi siku ya saba. Wayusamma fihi, na siku ya saba hiyo ataitwa jina ndani yake. Wayuhlaku rasuhu, na siku ya saba hiyo ndiyo kichwa chake kitanyolewa huyo mtoto. Hii ni hadithi la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Imepokelewa na An-Nasa'i kwa nambari 2231. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwa al-Ghalil, utaipata kwa nambari 1165 au kwa nambari 1169. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadha ala sabili najmi, hili jambo la kumfanyia hakika mtoto ni katika njia ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ala sabili alwujub, sio katika njia ya lazima. Faman lam yaf'al an waladihi, yule ambaye hatofanya kwa mtoto wake, taraka alkamala, ameuacha ukamilifu. Lakinahu ghaira athim, lakini hapati dhambi kwa kutomfanyia mtoto wake hakika. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema, waman wulida lahu waladun, na yule ambaye atazaliwa kwake yeye mtoto, fa ahabba an yansuka anhu, akapenda amchinjie mtoto kama yule, falyansuk anil ghulami shatani, basi na achinje mtoto wa kiume, utamchinjia mbuzi wawili, mukafatani, maana yake ni mbuzi wawili ambao kwamba wenye kutosheleza, mbuzi ambao kwamba wenye nyama, walionona. Inna Allaha jamilun ya jamaa Yuhibbu aljamala, Mungu ni mzuri na yeye anakipenda kizuri. Usimpelekee vijibuzi vimekonda, kama si sasa ni sasa hivi, vibuzi kama vile vitatoweka duniani. Chinja mbuzi ambao kwamba ni wazuri. Wa anil jariyati shatu, na mtoto wa kike umchinjie mbuzi mmoja. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 2842. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7630.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.